Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Tumepokea habari mbaya kutoka soko la Kariakoo, ghorofa limeanguka, na video ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wanasikika mashuhuda ambao wapo eneo hilo wakiangalia namna ambavyo unaona hapo ghorofa lilivyoanguka, na wanazungumza na kudai ya kwamba hapo ndani kwenye vifusi hivyo kuna watu ambao wamekwama humo ndani, yani kwenye floor ya chini kabisa, wakati ghorofa linaanguka kuna watu ambao walikuwapo kwenye eneo hilo. Ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha, Watanzania wenzetu wamekwama hapo, na kama nilivyokuambia, taarifa za hivi punde ambazo zimetufikia zinaeleza kuwa jengo la ghorofa limeanguka huko Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam mapema leo Jumamosi Novemba 16 mwaka 2024. Mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa tuweze kufahamu nini ambacho kimetokea, nini ambacho kinaendelea, lakini hii ndio video ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hali jinsi ilivyo muda huu, watu wakijaribu kutoa vifusi ili kujaribu kuwaokoa watu ambao wapo ndani, lakini pia watu wengine wakihamisha mizigo yao. Kubwa zaidi tusubirie kuona nini ambacho kipo hapo, yani kiujumla hali za Watanzania ambao inasadikika walikuwapo hapo ndani. Kubwa zaidi, kaa karibu nasi kwa updates zaidi na yote tutakujuza hapa. Ningependa zaidi utuachie maoni yako, lakini kama nilivyokuambia, swali ambalo unaweza ukajiuliza kuhusu mambo kama haya ambayo yanatokea, kwa mfano ghorofa kuanguka huko Kariakoo. Unajiuliza ghorofa linaangukaje bila tetemeko, bila kimbunga na majanga mengine ambayo yanaweza kulitikisa ghorofa mpaka likaanguka. Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, lakini tusubirie ripoti na uchunguzi zaidi tuweze kufahamu nini ambacho kimetokea.